Alhamdulillah, sasa ala rasulillah ala alihi wa sahbihi wa baad. Swali nimesikia jamaa anasema maiti amefariki, mama moja atakupeleka kusafirisha mivimba, na dada moja anaonekana babake kamudhi baba, kama anasema yeye yuhafidh wal uhda alayhi. Huyu dada baada kufa mkono wake akakaa hivi, takunyosha kushindikana, umeenda kumwombea babake kamsamehe, mkono umekaa vizuri. Sana ulizi ni ilaka gani baina maiti na watu wako duniani hai, wana connection gani? Sio hivi? Hapo umenikumbusha swali hii, kisa moja ambaye mashhura, kisa moja ni maudhua, kisa tu Alqama. Alqama alikuwa wakati anakata roho, watu wanaambia sema la ilaha illallah Muhammad rasulullah, ameshinda kutamka neno ya shahada. Watu masahaba wamemfuata Mtume, Mtume njoo, Mtume na Abubakar amekuja, qul la ilaha illallah ya Alqama, Mtume akamwambia sema hauwezi kutamka, lakini unaongea na maneno mengine anaongea shahada hauwezi kutamka. Wameuliza, asema huyu mamake akamudhi mita mamake, asema bana, mtoto wako muombe msamehe. Asema mimi siwezi kumsamehe, aniudhi sana wewe. Mtume asema basi leteni kuni, acha huyu tumchome mtoto wake mbele yake. Kasikia huruma, asema basi nimemsamehe, katamka shahada kafa. Kisa hii kwa Alqama kwanza, hadithi mawdhu' makdhub, hadithi ni uongo, na ulama alhadith wote wanasema ni hadithi mawdhu', umewekwa ni uongo. Lakini iko kisa nyingine inafanana vile vile, bila kuni bila nini, ambayo sahabi jina lake sio Alqama. Hii ipo kisa, lakini vile vile ina dhaifu, sio maudhu, lakini ina dhaifu. Sasa binadamu alikuwa hai, sasa hivi kafa. Sasa huyo hafidh anasema ina connection gani? Kama sisi hatuna connection, kwa nini Mtume anasema osheni, mwombeni dua, mzikeni, mtoeni sadaka? Wala connection tunayo. Na mtu amekufa hajaenda akhira bado, bado yuko transit kule barzakh, anasubiri kiyama afike wote tokea, lakini hajafika kiyama. Wengi wanasema yuko kiyama, maanake karibu li kiyama, dunia ametoka ku barzakh, min waraim barzakhun ila yaumi yub'athun. Sasa kama kisa hii ni sawa, inawezekana huyu dada huyu mama amefariki, hataki mtu yeye akiwa hapendi kuhamishwa, hataka azikwe hapa. Connection ipo. Iko kisa ambaye Sayyidina Musa alayhi wa ala nabina salam amekufa wakati katika Tihi Firaun, baada Allah ameangamiza Firaun, ametoka Misri, amevuka Bahar al-Ahmar, wako katika jangwa ya Misri, wanaenda Palestina, katikati ambayo wameasi Mungu. Ibn Israil wamsema neno kwa Mungu sifa ambaye neno kali sana, idhhab anta wa rabbuka qatila inna hahuna qa'idun, wewe nenda na Mola wako pigana, sisi hatuendi. Almuhimu Mungu kamwekea iqab au ghadab au laana, walikuwa wanaishi hapa hawatoki miaka 40, itwa Tihi, sio Kiswahili inaitwa nini? Yani wala mtu anaongea anatembea, sema ameanza asubuhi asubuhi, usiku anaona yuko barabara hapo tu. Katika Tihi hii Musa kafa hapa alayhi wa alayhi salam, na yeye anatamani afe ndani ya Baitul Maqdis. Sababu ya kufa Allah amemkaribishia ardhi, yani yeye kafa, ndio mfano uelewe mtu, yeye anataka afe wapi? Salaam, afe wapi? Mfano mtu anataka yeye aziko Dar es Salaam, lakini yuko Mlandizi, mfano kafa Mlandizi, sawa. Baada ya kufa Mlandizi, matokeo nini? Allah amemsogeza mpaka amleta Dar es Salaam. Mtume anasema kaburi yake iko pale pale sehemu hata mpaka mchanga ametaja, mchanga red iko kule kaburi yake. Sasa connection maiti na watu wa hai ipo, na huyu dada kweli kama ameudhi babake, itakuwa yeye kabata laana ya wazee, mwanao mzee kamba ridha, alhamdulillah, Mungu amfisaidie. Inawezekana hakuna connection wanayo, kwani huyu jamaa huyu amekufa alikuwa anaishi mbinguni, Na kwa nini Mtume anasema kama unaenda kaburi unasema assalamu alaikum ahli diyar mu'minin wal muslimin, sio msalimieni? Na bado tuna connection na wao. Inawezekana kama kisa umesema ni kweli sahihi, hana shida, connection ipo. Naam.